Kikwazo, enda nyuma, acha niarudi. Amen. Wacha tusome vizuri tuelewe. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa hajashika mita, alikuwa hajaelewa kwamba inampasa uawe, ndiposa akawa anamtetea akisema, hapana, hutakwenda kuuawa. Alikuwa tayari, na hata kweli alipokamatwa tu Petro tayari alifuta upanga. Alikuwa tayari vita, alifuta upanga kutaka kumtetea, na akaramba shikio la mmoja kwa haraka. Yesu akishtuka, shikio liko chini. Wewe weka upanga, ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Amen. Akachukua shikio la wenyewe akarudisha, ili atimize yale maandiko yaliyotabiriwa na manabii ya kwamba takuja Mwokozi na atapata mateso. Amen. Kitabu cha Isaya kama sio 53 inasema ni nani anayejua, ni nani aliyechukua? Wacha tuangalie Isaya 53 inazungumzia kuhusu mateso ya Yesu Kristo na kuhusu na ukombozi wetu. 53 aliyachukua masikitiko yetu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haya ndiyo mateso yaliyokuwa yamepangiwa na manabii waliotabiri ya kwamba yeye imempasa kuteswa. Hii damu ndiyo ambayo atakwenda kuimwaga msalabani, ndiyo ambayo itatuponya. Ukitaja shetani, mwambie shetani, ama mtu amepagawa na majini, alafu wakati wa kumwombea uone analeta ushindani mwingi, unamwambia sasa nakupatia damu ya Yesu. Ama aseme nataka damu, mwambie nakupatia damu ya Yesu, sikiza kazi, sitaki, maana najua damu ya Yesu iko moto. Amen. Hainyweki ile, ile ni special damu ya Yesu. Na kwa ajili hiyo ndio Yesu akasema, fanyeni hivi, mnapofanya hivi mnayakumbuka mateso yangu, mnakumbuka mnafanya hivi, mnakumbuka Mauti yangu. Amen. Kwa hivyo hii ni kutukumbusha yale mauti yaliyopitia Yesu Kristo. Tunapofanya hivyo, pia ndani yake inaleta utakaso. Amen. Na unapokula mwili wa Yesu, usiule kwa sababu ati unakula, kwa sababu ati unakula mkate. Hapana. Unakula mwili wa Yesu. Na ndio hii alipambana na wanafunzi na Wayahudi akiwaambia, kama mtu hakula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima nafsini mwake. Wayahudi wakaanza kuminyana na Yesu. Waandishi na Mafarisayo na Masadukayo wakaanza kuminyana na Yesu. Ni nani atakayeula mwili wa Yesu? Ama kweli huyu si ana wazimu? Hilo ndilo tamsho, anasema huyu ana wazimu. Ni nani atakula mwili wa Yesu? Kama kuna kabila inakula mwili wa watu, itakuwaje kwa Yesu tusiule mwili wake? Si kuna kabila ya Waganda? Na tena siku hiyo sherehe kweli kweli, ukiwa mkagonjwa unasikia unafuatwa, wao wanasema ni furaha, sijui ni kubadilishana badilishana, kuletee nani, utupatie huyu mgonjwa twende tukakule. Uganda lakini. Amen. Sasa kwa nini tusiule mwili wa Yesu? Kwa hivyo Yesu alitoa hiyo, lakini si sawa kula binadamu mwenzako, maana tulipewa nyama. Unapokula damu nyama mwenzako unakoseka, maana unajikula mwenyewe. Amen. Kwa hivyo sasa hii kula mwili wa Yesu, unapo hata pia kama hutaula mwili wa Yesu, lile neno la Yesu Kristo ukilisoma, wakati unapofundishwa lile neno linaingia, linakubadilisha lile neno, ndilo linakufanya ujue Mungu. Na uamshe yule mama ili aelewe kusudi ya neno la Mungu, aache kulemewa, ajue kusudi. Si kuomba peke yake na kufanya ibada peke yake, hata kusikiza neno pia ni kula mwili wa Yesu. Amen. Maombi ni ya kukuleta wewe kumjua Mungu, na neno la Mungu nalo la kuleta wewe kumfanya nini? Maombi ni ya kufanya wewe Mungu akufanyie mambo yako, nalo neno la kufanya wewe umjue Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo lala vizuri, usipate hilo neno, maana ukikosa ile neno hautapata kumjua Mungu. Kupitia hii mafundisho na neno la Mungu ninakufanya uelewe maana yake. Wakati ninaposoma hilo andiko ninapata nguvu, kwa sababu hilo andiko linaniambia kwamba yeye inampasa aende ateswe na apigwe kwa sababu yangu mimi. Kwa hivyo kwa sababu ya Yesu kupigwa kwake nimepata nini? Uzima. Kupigwa kwake nimepata nini? Uzima. Na kwa ajili yake yeye ndiposa ninatembea na raha na imani yangu iko kwa Yesu, bila kumwona daktari, bila kukata shaa, kwa sababu ninajua ninaye mli. Wale wakukushitua, usipokata shaa, usipokata shaa utafanyaje? Shauri yako ukija. Lakini sasa ile mimi nitakata shaa, zitakwenda pesa zangu, lakini mimi ninaye shaa ambaye hashindi zaidi ya shaa. Amen.
Amen.
Maana bila shaa mimi ninajua ninalindwa.
Nalindwa.
Amen. Ninalindwa. Maana Yesu ni zaidi ya shaa. Lakini siwaambii msiende, msije mkaniingiza kwenye matatani. Kaambia unafundisha watu wasiende hospitali. Endeni, kateni shaa. Lakini mimi najua Yesu alipigwa kwa sababu ya nani? Yangu mimi. Na Yesu anasema kwa sababu yangu mimi. Unajirudia mwenyewe, unasema kwa sababu yangu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hivyo alipokuwa akizungumza na mitume jambo hilo, na kwamba imepasa mwana wa Adamu kuteswa na kupigwa na kuuawa, na baada ya siku ya tatu atafufuka. Amen. Siku ya tatu atafufuka.
Atafufuka.
Amen. Na ilitimia. Kwa hivyo kile alichokiongea hakuna mwingine wa kukipinga, awe ni nani, awe ni nani, ama mwenye dini asikutie uongo, Kwa sababu hili neno halitabadilika na hakuna kugawanya Mungu vipande vipande. Hatutamgawanya Mungu.
Vipande vipande.
Au mimi niko huku. Mungu vile alivyosema ni hivyo hivyo. Maana huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyemchagua, msikilizeni yeye. Mwingine akwambia, oh, mimi niko huku, wachana na huyo wa huko. Huyo nabii wa uongo. Huyo hakimilishi. Huyo ndiye anaambiwa rudi nyuma shetani kikwazo. Maana huwazi yaliyo juu, unawaza yaliyo ya dunia. Ndio anayepinga kuzuia Yesu asifanyeje? Mshindi wa mama atalalala hapo akose kitu.
Kumacho.
Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aliye nabii wa uongo ndiye anayepinga hii kuuawa kwa Yesu. Ndio huyo anasema hapana, itakuwaje Yesu ni mwana wa Mungu? Kwani Yesu alizaa? Yeye anataka kuona tunazaa kama mwanadamu. Mimi niumbwe alafu nirudi nitake naye kae kama mimi. Hati mimi nami nizae naye Mungu azae. Yeye Bwana amesema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Katika neno lake, na maandiko inasema yeye ni neno lake. Amen.
Amen.
Akisema na kuwe, lile neno linakwenda linafanya na lile neno linarudi. Kwa hivyo wengi wale washindani hao ndio shetani, rudi nyuma, wana kikwazo, wanawaza ya dunia, hawawazi yaliyo ya juu. Wanawaza ya dunia, hawawazi yaliyo ya juu. Lakini yaliyo juu hakuna mwingine apasaye kuondoa dhambi isipokuwa nani? Yesu Kristo. Amen. Nani? Na yeye ndiye anakuponya magonjwa. Ni usimame na ujue kwamba utie imani yako kali kwa Yesu ndio magonjwa yasikupate. Saidieni umama, tunaona analala. Mama sio kidogo. Ama usimame tu pale kwenye ukuta, ndio usingizi ondoke. Wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Petro alikuwa hataki Yesu auawe kwa sababu alimpenda sana. Hata wakati anapinga, anapinga tu kwa sababu ya upendo, lakini si kwamba alikuwa anazuia. Alikuwa anazuia kwa sababu alikuwa hajajua kusudi la Yesu kwenda kutiwa mikononi mwa Wayahudi, mikononi mwa waandishi, mikononi mwa Masadukayo. Ilikuwa ni kusudi akamilishe ukombozi wetu, tukombolewe. Na kwa kupigwa kwake leo tembea ukiwa na raha, simama, wacha kuomba kama ambaye ni mgonjwa, unainamisha uso. Naomba kama ambaye ni mlevi. Simama na ujasiri, kwa maana Yesu amemkomboa. Kwa maana kwa nini sasa unamwabudu kama ambaye mgonjwa mgonjwa, kama mlevi mlevi? Mtu ametoa uhai wake pale msalabani ili upate nguvu, unamwabudu kama mlevi. Kichwa kimeinamishwa huko. Inua kichwa, mwambie Bwana asante kwa sababu kwa kupigwa kwako nimepona. Hii too late Bwana. Too much. Toka huko. Ndio itabidi ukakate shaa ili uende ukakombolewe na daktari. Uache ukombozi wa Yesu Kristo, ukakombolewe na daktari. Halo. Mwingine shingo inalala kama ambaye ni mnyonge. Toa unyonge Bwana. Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Na ruka ruka. Simama. Wakati kama ni kuabudu, mwabudu Baba. Weka mikono. Kijana wetu tu ni vile anachoka haraka, lakini yuko sawa. Ubaya wake dakika 5 tu tayari naye ashachoka. Kama hapa hakunishibisha. Nilikuwa nasikia raha na naye akakata. Lakini anatupeleka vizuri. Amen. Kama ukiwa unaabudu umeshika mic, wacha kukaa kama mlevi. Inua mikono yako, umtukuze Bwana. Yaani unamwabudu katika roho na kweli. Ndiposa wengine hapa hawateremshi Roho Mtakatifu, maana hawajaelewa haki yao maishani mwao jinsi ya kumwabudu Bwana. Wanaabudu kama mlevi. Ni mkono wa Bwana. Sasa utaweka nini ndani ya watu?
Ni nini utaweka ndani ya watu kama wewe mwenyewe umelemewa? Ni mkono wa Bwana. Amen. Ni mkono wa Bwana. Alafu unamshukuru Bwana kwa sababu alipigwa kwa makosa yako na kwa shida zako umekombolewa. Leo unakaa kama mlevi. Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Amen. Kwa maana kwa kupigwa kwake umefanyaje? Umepona. Haina haja. Wewe mwenyewe ndio unakusanya magonjwa kwa sababu wewe unamwabudu kama ambaye mlevi mlevi. Mwabudu katika roho, tena una furaha na shangwe, unashangilia. Kama ni kuomba, omba na raha, omba mshukuru Bwana. Wacha kukaa kama ambaye umepigwa kichwa kinauma mama mgonjwa. Watu hajaelewa haki yao. Elewa haki yako. Kuja kwa ibada unakuja kumwabudu Bwana, huji kama mlevi. Amen. Na vitu vingine vyaondoka vyenyewe kama ni mapepo. Ukimwabudu Bwana katika roho na kweli na kumtukuza na kuinua, ni pepo laona sasa lachomeka pale ndani, linaungua likitoka. Haina haja hata kuwekea mikono, latoka lenyewe. Wewe mwenyewe unalichoma kwa yale maombi yako, inatosha. Haina haja za zote. Lakini naomba kama mbaya hakitaki. Halo. Na wengine wako wapi? Na kijana ketu kako wapi? Kako hapa ndani? Oh. Nilikuwa nikutafute. Amen. Na watu wako ndani. Kwa hivyo sasa Bwana Yesu asifiwe. Leo wacha tufanye ibada nzuri na tuende tule mwili wa Yesu na tuinywe damu ya Yesu. Mko tayari? Mmejipanga? Lakini maandiko katika kitabu cha Wakorintho inaniambia na tujihoji. Na tujihoji wenyewe. Je, unaula mwili wa Yesu uko sawa? Uko sawa sawa? Maana huu ni mwili wa Yesu na damu ya Yesu. 11 inasema basi ni wa kwanza ama ni wa pili? Aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, utakuwa umejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, asije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoula mwili wa Yesu na kuinua, tuelewe ni kubadilisha mawazo yetu kupitia Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mko tayari? Kama tuko tayari, Kuja kundi la kwanza hapa, pige foleni, chukua kapande kapande na damu yake na kuinywa. Pate watu watakaoitengeneza. Amen. Kama mama manani akuje atupangie vikombe hizi, kutapatikana. Chap chap basi. Pange vikombe vya wale watakaotumia. Ni mimi nipange ama ni nyinyi mnisaidie? Mbona kazi ni pasta? Najua saa ingine mimi mnanishangaza sana. Ni mtu tu, hata ni mmoja tunatosha, ni hapa tu. Watu wakishingia hapa, hizi hapa vikombe hivi hapa. Naanza kuvipanga panga ili tu. Panga kwanza meza hizi, nitaonesha namna. Kwanza tuanze kuvipanga. Tosha. Siweke mrundo, alafu tarudi tuweke hapa. Acha tuweke sasa. Haya, tukuje watu 11. Ama tuje tu wengi, hakuna shida.
Angalia. Ndio chukua simu ya Manu onyesha vizuri.
Songe hapa. Songe hapa.
Tumia.
Mmeanza kuogopa.
Chukua simu ya Manu, alafu utachukua alafu angalia.
Basi piga foleni.
Sikia. Uichukue alafu utanitumia kwangu.
Mimi nawapimia.
Chukua simu ya Manu uchukue pia wewe nisaidie. Hii ya mzee chukua.
Hizi hapa kuna watu wa. Songa tu hapa, kuna shida. Piga laini, piga laini, piga laini. Haya, nawapangia. Wako wapi? Mbona watu hawaji? Piga laini, piga laini, piga laini. Kuchukua unayo nitaweka, alafu utapatiana na wageni. Itokee mwenye kikao. Tumejipanga. Mbona anakimbia huyo? Kuja hapa. Hapa hapo ulipokuwa kaa. Kuja hapa. Kuja hapa. Hatupigi laini ya kupiga kura. Laini ni hivi. Kaa hivi. Ni hivi. Angalia hivi. Tazama, tunatenda mapenzi yako yale uliyotuahidi, kwamba tunapofanya hivi tunakumbuka mauti yako, jinsi ulivyoteswa kwa ajili yetu, na kupitia hiyo hatua Baba, tukombolewe kupitia damu ya Yesu Kristo, tukombolewe kupitia mapenzi yako, na ibarikisha na isongeza mbele yako ya kwamba sasa tunaelekea kula mwili wako na kuinwa damu yako, na kuanzia saa hii na majira, na itakasa hiyo damu na damu ya Yesu Kristo, na takasa na damu ya Yesu Kristo wanapokwenda kutumia Jehova Mungu wa majeshi, wacha wakainywe damu yako na kuula mwili wako na wakapokea ukombozi katika miili yako, katika miili yao. Baba, ni asante, bariki, itakase katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sitaki kila mtu apate. Kila mtu. Hii ndio damu ya Yesu. Alafu pia utaonjesha na kipande cha zabibu ili kudhibitisha kwamba hii ni zabibu, msije mkasema amefanya vituko vyake mwenyewe. Amen. Na msimwage, ndio maana naweka hapo kwenye kasahani. Ukikosea kakimwagika, inamwagika juu ya sahani. Amen. Hii huwa inalindwa sana. Chukua kapande ka mkate. Kapande tu. Chukua kakombe. Haya, weka mkate. Chukua kapande. Weka mkate. Chukua. Chukua mkate. Naanza. Nateremsha. Chukua kikombe. Unatafuna, unaula ule mwili wa Yesu, unakula mwili wa Yesu. Nateremsha. Chukua, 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 harakisha. Mama, umepata, kaa kando, mpatie mwenzako nafasi. Unaharakisha. Haya, chukua kamkate, chukua chapchap. Unaharakisha ili mwenzako naye ale. Chukua kamkate.
Pita hapo. Kaa kando, patie mwenzako nafasi. Shida ni kwamba mnafungia wengine. Ukisimama, patie mwenzako nafasi. Hiyo ndio problem mlionayo. Chukua, ondoka, kaa kando. Amen. Unapokula, unakula mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu Kristo. Unakumbuka mauti yake. Amen.
Baba.
Si, kwanza nyinyi mwisho. Nyinyi ni mwisho, mtashughulikiwa mwisho. Mtashughulikiwa mwisho, watoto baadaye. Wacha tumalizane na watu wazima. Usimkemee. Tutashughulikia, tutawapa, hakuna ambaye atakosa. Amen. Kwani watoto hawezi kula mwili wa Yesu?
Wewe njoo. Wewe njoo.
Basi wacha tumalizane na watu wazima kwanza.
Mwite matano pale. Mwite matano. Yule ameshika kiuno mwite.
Narudi. Kila mtu hapa atapata. Hakuna mtu ambaye hataula mwili wa Yesu. Amen. Ikiwa watoto waliambiwa wache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Washa hizi taa hapa. Washa hizi taa hapa. Washa.
Na sitaki kuona mnabaki huko, nataka nyote tuwe hapa. Halo? Sote tuwe wapi? Hapa. Na mbona hakuna kuja hapa? Liko wapi kuja? Utashika vipi mkate na ushike mtoto? Mpe zuia mtoto.
Huyu si mtoe hapo mbele kidogo. Aniziba huyu. Huyu mtoe.
Mpe mtoto zuia, chukue kipande weka.
Wewe mtoe huyu dogo hapa.
Haya, hama pisha mwenzako kwa mkate. Halo. Naharakisha. Si kwanza unaanza kuula mwili wa Yesu alafu baadaye unateremsha na damu ya Yesu. Kula mwili wa Yesu kwanza.
Alafu wakati kama mimi nitachukua pia utachukua hizi.
Yes, alafu unateremsha. Haya, na unaondoka unapatia mwenzako nafasi.
Niko na nguo yako kule nikuchukulia nitakuletea.
Unaula ule mwili wa Yesu, unateremsha na damu ya Yesu. Haya, mama chukua mwili wa Yesu. Haya, damu ya Yesu. Napatia mwenzako nafasi.
Lakini vitabaki vingi vile. Unajua vitabaki vingi ni vingi.
Naye ulikuwa bado? Simeona kama ndio ulikuwa kwanza. Wako wapi wengine? Mbona hatujaona wengine? Tukamilishe kuja. Nataka tumalize hii kazi.
Nendeni. Nendeni.
Wale wako wapi?
Umeenda? Bado.
Nani bado? Wale ambao bado wako wapi?
Nitakuchukua mwisho ni vile vyote vile. Nitachukua Umechukua, umechukua.
Wakuja hapa. Na hao huku kwa keyboard wachana naye, kuja.
Wewe umechukua.
Tufanye ibada.
Wewe umechukua.
Tufanye utoto.
Bado nyinyi sasa.
Amen.
Nitakushikilia.
Tufanye ibada. Ibada
Bado nyinyi
Tuliza, angalia.
tukamilishe kazi ya Mungu.
Tuliza mwanzo akimaliza alafu najachukua lakini shika.
Haya, mwenzako akuje, uachiwe. Umwachie mwenzako.
Usikate, chukua hivi.
Ni watu wangapi bado? Utamwachia mwenzako simu naye kamilishe. Achia mwenzako simu nayo kamilishe. Amen. Chukua kipande mara moja. Chukua mwili wa Yesu. Chukua damu ya Yesu. Chap chap. Chukua mwili wa Yesu. Anza kutafuna mwili wa Yesu, kuna damu ya Yesu. Kuna mwingine amebaki? Harakisha chap chap. Rudi, chukua mwili wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Angalia wapi mwili wa Yesu, mbona unakimbilia? Unatafuna, unateremsha. Mbona kunaenda kombo? Haya, mwachie hiyo. Haya, lete watoto sasa. Waje hao vijana mara moja wote. Wasibaki hata mmoja. Halo. Ni na tuwape hao. Hakuna mtu akuwasaidia hao. Wale werevu watajisaidia. Wale ambao hawana ujanja wasaidiwe. Wale werevu.
Viumbe vyote tunakuabudu. Joshua, we wananiziba wale watoto. Weke kwa chini. Shukeni hapo chini. Ni wewe
Asije akavunja kikombe. Meza weka mdomoni hapo. Weka yote mdomoni. Weka mdomoni hapo. Haya. Haya, mdomoni. Wasije hao warembo wako wachukue wenyewe.
Vyote
Hao wako wachukua, chukua kikombe.
ni wewe Masia, vyote tunakuabudu, ni wewe Masia.
Chukua mwili, chukua kabali. Pole, usivunje kikombe. Pole pole. Kwa mwili wa Yesu. Shika vizuri, usivunje kikombe.
Ni wewe tu,
Bado nani? Haya. Weka. Wewe bado. Ngoja ngoja wewe. Haya.
wewe
Kuna mwingine amebaki.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Bwana.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Yule amekamilishiwa.
Bado.
Anafanya nini? Tafuta ujanja. Kama wewe uko kwa kanisa gani, kuja mara moja, amwambia aje. Kuna mkate.
Bwana, ni wewe tu Bwana, jina Yesu lenye nguvu, ila jina
Peleka
Yesu lenye nguvu, ila
Haya. Amepewa.
hilo jina Yesu lenye nguvu, ila jina hili la Yesu ni jina lenye nguvu tele, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka, linakomboa wanyonge, linabadilisha watu, ili jina la Yesu ila hilo
Tumekamilisha. Bado nani? Mbona mnachelewa? Msifanye mzaha. Tuko kwenye huduma. Shida moja ni kwamba hatutaki kutenda yale tunaambiwa. Kule kujua ndio kwingi. Kule kujua ndio kwingi. Mzabibu. Huyu ndiye anaitwa mzabibu.
anipenda jina,
Mzabibu.
imba jina,
Mpelekee kwa mkate basi.
oh jina, oh lenye nguvu.
Halo, umekamilisha? Wanachezea. Sawa. Ujanja ujanja mwingi.
Yesu asifiwe. Sasa tutasimama na tuingie kwenye maombi kusikiza huo mwili wa Yesu. Kuna chenchi ama kuna mabadiliko? Sababu unapokula magonjwa hayakai. Amen. Mzabibu, Yesu anakuambia yeye ndiye mzabibu, si ndio? Kwa hivyo tunakula nani? Yesu mzabibu. Ndiye damu ya kweli. Hii ndio inaleta damu. Kama huna damu, hiyo kila hii nilikuwa nikiziuza kwa watu wale wagonjwa, na wiki moja nikirudi naambiwa damu imerudi. Akipimwa damu imerudi.
Ndio uhakika sababu
Mshihiri ama Mwarabu anasema tena inarudisha damu, nami nakwambia zabibu inarudisha damu. Amen. Kwa hivyo zabibu ni kitu ya maana sana. Tuamke na tuingie kwa maombi, tumruhusu mama yetu sasa. Kanyaga na maombi.
Safisha kabisa.
Halo. Yule atakaye abudu kama mlevi, wache abudu kama mlevi. Yule atakayesimama akijua amekombolewa, na abudu kama amekombolewa na damu ya Yesu.
Kombolewa.
Tupeleke wapandao wapande juu ya madhabahu. Wako wapi wapanda juu ya madhabahu?
Asante Yesu.
Halo.